Zaburi 55 kuanzia hapo 11. Tuamini. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tunakushukuru Baba kwa uzima na afya na ulinzi uliotuongoza Baba mpaka tukafika katika hekalu lako. Sasa hii leo ni siku ya ibada ambayo ni siku ya Sabato. Ndio maana wale ambao wanakosekana katikati ya wiki wameweza kupatikana katika siku hii ya leo. Wacha Mungu kaachilie neema Baba isiyokuwa na mpaka, ukawabariki na neema kubwa, neema ya kufunguliwa, neema ya kuona baraka. Baba yangu, kuna watu wengi mahali hapa Baba, kuna wengine ni watumishi, wengine ni manabii, wengine ni waombezi, na wengine Baba yangu Masia ni wainjilisti, na wengine ni walimu. Wote ninawaleta mbele zako Baba kwa ajili ya neno lako la siku ya leo. Wacha Yesu kaliongoze vyema ninapoanza neno hili ya leo kwa ajili ya mafundisho mbalimbali Baba yangu Masia, na vipindi vyote siku ya leo, na watumishi wote watakaohubiri mahali hapa, watakaohudhuria kila ibada ya mahali hapa, pia ninawaleta mikononi mwako Baba. Wapake mafuta kila kondoo aliyeingia mahali hapa Baba, mafuta ambayo ni ya utakaso katika mioyo yao, mafuta yaliyojaa neema Baba, katika jina la Yesu Kristo. Hakika yoyote ambaye amekuja akiwa na vifungo akafunguliwa, aliyekuja akiwa Baba na matatizo wacha ukamwondolee, aliyekuja akiwa na mizigo Baba naitua mbele zako Baba, ninatangaza kufunguliwa sasa Baba, ninatangaza utukufu wako juu ya miili yao, hata huko nyumbani Baba, utukufu wako ukadhihirike kila mahali, watoto wako walivyosema na Yakobo ya kwamba kila mahali utakapokwenda nitakuwa pamoja na wewe. Yesu pia Paulo ninasema uwe pamoja na wao, mbele na nyuma, kwa wazazi na kwa familia, hata kwa nyumba zao, malaika wa ulinzi na wakulipiziwa visasi. Nisinene yaliyo yangu, nikanene yote yaliyo yako. Nianze na wewe nikamalize na wewe, na hayo yote yanawezekana katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sote tumeomba ni kusema amen. Amen.
Amen.
Somewe.
Amen.
Amen.
Zaburi 55:11.
Yeah.
Amen.
Yeah.
Tamaa mbaya zimo ndani yake, dhuluma na hila haziondoki mitaani mwake. Aliyejitukuza juu yangu ndiye anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione.
Uh-huh.
Bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana.
Hebu rudia tena, kuna mwingine naona hajaelewa.
Amen. Tamaa mbaya zimo ndani yake, dhuluma na hila.
Hii kitu inazungumziwa mtu aina gani? Rafiki yako
Amen.
ama mtu wa karibu na wewe. Sasa unakutana na yeye ama unajuana na yeye wakati wewe hauna makosa na yeye.
Amen.
Sasa wakati unapoona unaanza kuinuliwa, anaingiwa na roho ya tamaa. Tamaa yake ni mbaya juu anataka kukuangamiza wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unasikia statement?
Amen.
Unasikia statement vizuri? Ya kwamba tamaa mbaya imo ndani yake yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye anayekuchukia wewe ndio ana tamaa mbaya juu ya maisha yako.
Amen.
Amen. Anayekuchukia wewe, yeyote ambaye anakupenda hana tamaa mbaya kwako, ana tamaa nzuri ya kwamba uendelee. Lakini mwenye tamaa mbaya anataka uanguke.
Amen.
Yake yule adui yako, awe ni ndugu yako, awe ni nani, yule anayekuwazia mabaya, yani ana tamaa mbaya.
Amen.
Unajua kuna mtu hajanielewa, anayekuwazia mabaya wewe ili usifanikiwe, ana tamaa mbaya juu ya maisha yako, yaani hatamani vitu vizuri vikufikie, tamaa yake ni mbaya. Sasa umeanza kupata laini, umeanza kupata pokea hiyo laini ya kuelewa na kupata ufahamu. Usipite ukiingia Yerusalemu, usipite ukiingia Yerusalemu. Chukua hiyo laini na ikakufungua maishani mwako, ukajue maadui zako wanakuwazia nini. Iwe neno linatoka na unakosa hata ufahamu hata umoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kupingana na kila vita vya adui yetu. Kinachokufanya uje kanisani ni yule anayekuendea mbio asifanikiwe. Amen.
Amen.
Wewe unaelewa, lakini kile kinachokufanya uje kanisani, maana unatengeneza maisha yako na kuna mwingine anataka kuharibu maisha yako. Sasa ndio huyo unapingana na yeye.
Amen.
Ama unakuja kanisani kivipi? Hebu fikiria kilichomfanya mpaka Yesu asulubishwe ni nini? Ampokonye mamlaka nani? Shetani. Lakini Yesu akakuja ya kwamba uachane na kutumia njia za shetani, umtumikie Mungu ili ukaweze kubarikiwa. Maana ulikuwa unatembea lakini ulikuwa kwa shetani.
Amen.
Sasa ndio maana tukaambiwa katika maandiko, vita vyetu sio vya damu na nyama, vita vyetu ni vya kiroho. Na ndio maana umekuja hapa, tuko kwa vita, tuko kwa vita. Sasa pia hizo vita ni lazima nikufundishe ujuzi ya kupigana na adui yako. Kwanza wacha nikwambie kitu kimoja, usipojua adui yako amejificha wapi, amen, utauliwa. Sasa ni lazima nikwambie kila mashimo ndio ukitembea ujue huko kuna maadui, ujue huko kuna maadui. Halafu ukitembea utakuwa chonjo, kila shimo utaweka guruneti, atakaye kinyaga hapo atalipuka. Yaani kila shimo unaweka guruneti lako, halafu wewe katika mwili wako una silaha zako, ya kwamba maombi yako ndiyo silaha, halafu kule kwingine umerusha maombi ambayo ndio guruneti ya kumaliza wale maadui zako. Sasa hapa tuko kambini, tunafunzwa vita ya jinsi ya vile maadui zetu wanatuwazia. Tena kambi yetu ni nzuri, maanake tunafunuliwa hata vile wanavyotuwazia. Kambi ya kiroho. Sasa ni lazima upate ufahamu. Hata unaona wale wanajeshi wasiposikiliza komanda wao wataenda vitani, watauliwa, lakini ni lazima wasikilize, alafu wapewe direction ya kwamba mahali hapa utaenda hapa, utaenda hapa na mtafanya hivi. Maadui wakitokea unawatandika namna hii.
Amen.
Sasa ndio mimi nami ninakwambia katika hii ya maandiko ya kwamba vile ulivyo wewe, amen. Kuna mwingine anatamani usiwe hivyo, lakini tutamwezaje huyo? Ni tumuweke kwa maombi leo ili tumalizane na yeye, mipango yake ikurudia mwenyewe. Hata hizi ndege za vita hizi zingine zina bulletproof, halafu kuna zingine zina sijui inaitwaje magnet, ya kwamba ukirusha kombora inaweza kuwarudia wenyewe, lakini hizo nazo huwa zipo za hali ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukirusha bomu linaenda lina cross linawarudia huko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa maandiko nayo yanasema hakuna silaha, amen, itakayo faulu. Hakuna silaha itakayofaulu inayorushwa kinyume chako. Bwana Yesu asifiwe. Manake wewe Mungu anakujulisha leo ya kwamba huyo huyo huyo, Bwana Yesu asifiwe, huyo huyo na adui yetu hatoki mbali. Hawezi kurogwa na mtu asiyekujua, hawezi kuchukiwa na mtu asiyekujua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa unapewa maadili ya jinsi ambavyo tutammaliza.
Hebu niulize, unafikiri shetani alikuwa hamjui Mungu? Hebu nikuulize, adui wa Mungu mkubwa ni nani? Na wewe unaambiwa leo ni mtoto wa Mungu. Kwa hivyo wewe nawe adui yako ni nani? Si unaona? Shetani anaingilia nani? Mwanadamu, ambaye mwanadamu anatumika kuja kukumaliza wewe, na ndio huyo ndio adui. Na tuliambiwa tuombee maadui. Unafikiri ni maombi gani? Tena Yesu anakuambia hata ukimwombea adui yako unampalilia makaa ya moto. Yaani wewe ukimuona hata huna chuki na yeye unamsalimia vizuri, lakini unajua kwa ulimwengu wa kiroho haliwezi. Amen. Kuna watu utawasalimia waogope mkono wako. Akwambie ni nzuri tu. Maana kusalimia anapigwa na shoti na huna chuki na yeye. Sasa unaambiwa huyo. Sasa nadhani nimekueleza, unajua sasa vile tunaelekea. Si ndio? Mimi nataka nikitembea na watoto wajue ninawaelekeza wapi. Amen. Haya, endelea sasa.
Amen. Kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo ningevumilia, kama ndivyo ningejificha asinione.
Endelea. Endelea.
Amen.
Wewe ukiniona siongei, wewe endelea, si lazima nikwambie endelea.
Bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu niliyejuana nawe sana.
Unasikia una swaiba? Hebu mwangalie rafiki yako. Mwangalie. Ah, tazame. Tazame. Ama yuko hapa? Eh? Ai, wewe unafikiri Yesu alichemsha? Wewe ndio ulichemsha. Amen. Maana leo kesho huyo rafiki yako ambaye ulikuwa unasema shoga yangu, simfiche siri yangu. Kesho. Nimeanza kusema mtaani. Hebu anzia hapo mwanzo wasikie huo mtaani. Na mtaani ni wapi?
Amen.
Pale mahali mlikuwa mnakutania. Sasa hapo kwa mtaani hata.
Amen. Tamaa mbaya simo ndani yake, dhuluma na hila haziondoki mitaani mwake.
Wengine hata ni wa dhuluma. Wengine hata ni marafiki, lakini ukiwapatia fedha kwa mfano ukawakopesha hata wanakukimbia. Dhuluma na hila. Yaani amekosa njia ya kukuangamiza mpaka anaona wacha nimkope na nisimlipe. Yaani anatafuta uhadui by force. Amen. Ama uko hivyo hapa wewe. Ukikopa ulipi mpaka dukani unahepa maduka, unahepa. Unasikia wewe ni rafiki mbaya, unataka kumfilisi mwenzako. Au mwazii mazuri, unamwazia? Si lazima ukweli usemwe. Amen. Unaambiwa huyo hana mawazo mazuri ndani yako. Amen. Anayetaka usambaratike. Maana kama ungekuwa rafiki yangu mzuri, usingetaka mimi nifilisike. Wengine wakipita kwa mfano, mama Kelikana leo niko vibaya, nipatie tomato. Mwingine anaingia kwa hoteli nipe ni mambo kesho kesho. Kesho kesho ndio umemfukuza. Kesho ukimwona anaona ni kama mbona unamsengenya. Ukikuona mahali unacheka anasema kila mmoja atakayeonekana anaambiwa kwamba ninadaiwa. Na hata umuongelee, maana ana ile roho ya kujishuku. Ai. Sasa inajengeka mpaka inakuwa adui, anasema hapo kwa biashara kake nitakaona kama kataendelea. Sasa unaona amekuwa mchawi tayari. Amekuwa mchawi tayari. Yaani watu wanaushukiwa na uchawi tu. Yaani deni langu kukukopesha imekuwa shida. Hata nikiongea na mtu anasema anasumulia tayari. Yaani wewe mwenyewe unajishuku. Maana una tabia hizo ya kwamba wewe mwenyewe ni mtu wa kujisemea semea. Sasa unaona kila hata pengine naongea na mambo mengine unasema ashaambiwa. Ashaambiwa tayari. Mimi najua tayari tulikuwa mnaniongelea mimi. Mwingine naye anamtamkia maneno mabaya. Mwingine akasema ngoja. Sasa una pesa yangu.
Onyesha. Na huyu naye anamwambia sina pesa, sikulipi, nitakuonyesha kwa atakufa. Tena anamwambia kama ni polisi nenda. Kumbe anakwambia hivyo huko anaenda kwa mzee wa mtaa. Mzee huyu wa mtaa wa nani huyu? Hiyo kazi ikufe na hata awache kunidai. Kwanza hata sitaki kumuona, ni hata kama magonjwa mpaka aende. Rafiki yako ya leo ni adui yako ya hebu nisalimie kwa hewani. Wewe mkuulize adui yako ni yupi? Aliyekuwa hata adui yako aliyekosana na mamako pia wewe naye umekuwa adui. Yeah. Na alikuwa ni rafiki ya mamako chanda na hii ni kali. Umekubali? Amen. Mpigie Yesu makofi. Nimebarikiwa. Hiyo naingiza mfukoni. Tena pesa kubwa hii. Wengine ni wambea wanataka kuni. Hii nimepewa. Bwana Yesu asifiwe. Mbona ni nyingi? Chakula kwa jasho. Sasa hata sijatoka jasho la nguvu, ndio lilikuwa linaanza kutiririka. Lakini likaja tayari. Kipangusia.
Amen.
Wacha unichukie pia wewe. Kwenda kabisa. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unaona maadui? Maadui sio watu wa mbali. Sio watu wa yaani utakuta babako na mzee, pengine babako mkubwa ama mzee mwingine tu hapo mtaani, walikuwa chanda na pete. Amen. Wanakunywa mnazi pamoja. Amen. Mpaka wanakuja pale, mama anachomeka chomeka kifua. Mara saa zingine anakuja na kachinjiwa kakuku pale, umekosekana mboga. Mpaka anaambiwa usifike kwangu, na yeye anamwambia usifike kabisa, hata kaburi langu nikifa usike. Kwani ilikuwaje babangu na baba mkubwa? Walikuwa hivi. Walikuwa hivi. Lakini mazishini hakuwa. Maana Mungu atabaki kuwa rafiki yako siku zote.
Amen.
Hao wengine ni makasiriko.
Kweli.
Amen.
Amen.
Kuna wengine wamekasirikiwa, pengine alienda kumwambia mtu nisaidie na 200, akaambiwa sina, ama pengine nisaidie na 2000, akaambiwa sina, akasema mimi ninajua unazo lakini ume shaona, na amekuwa adui. Mbona wewe umekosa? Kama wewe umekosa, mimi sikosi. Amen. Si ujiangalie, mbona wewe umekosa? Unajua kuna watu kule kujiweka kwao vizuri, yani wanaona ni kwamba wana pesa. Kuna watu wengine wamejikubali hali yao walivyo, wanajua kujiweka.
Amen.
Amen. Si ati wana pesa lakini wanajua kujitunza.
Amen. Amen.
Sasa wewe unakasirika unasema vile sina pesa nakaa kuchakachaka, ni shauri yako. Yesu achakai, Mungu achakai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tutosheke na kila kitu tunachokipata. Wewe utosheki. Sasa unakuwa mchakachakaa mpaka maisha yako na kwa mchawi. Kwani mchawi anakaaje? Hey. Na yule ambaye ana roho mbaya huwa anakaaje? Hata akijijaribu angalau afanane na wengine, roho inamwambia wewe vile uko hauwezi fanana na yule. Unajua kuna watu wengine wanajaribu maskini, mtu anajikalia kwa saluni, dude lina mafuta. Mpaka mwenye saluni anamwambia wewe utaniharibia mashine. Kasura kamekaa. Yale mambo ya Wajaluo yale ambayo huwa ya Kuria. Hadi sasa. Bwana una roho mbaya.
Vitu vya kutafuna sijui vya mkorogo utakikoroga, lakini sura nasema wewe tembea vibaya bwana. Nataka ufanyeje?
Na.
Eh? Wewe mwenyewe umejizoesha kukaa, alafu unataka mwingine. Nani atabadilisha sura yako? Badilisha matendo yako. Kuwa mtu wa kufurahi, enda unacho huna hata mwingine asijue. Amen. Hata watu watamani kukukopa, alafu unamwambia Mungu itakuwa hii, maana uliniambia hatutakopa ba tutakopesha. Unamwambia Mungu hiyo. Maana mtu anakuona, yaani akikuangalia anasema wacha niende kwa dada fulani, wacha niende kwa ndugu fulani.
Amen.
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 Yaani mpaka kuna mtu unamwambia huna pesa kweli. Unamwambia hii ni neema unaniombea. Lakini unakaa kunyauka nyauka, unasema wacha nywele zangu zikae kama mtu. Alafu unapaka. Unyoe basi. Amen. Nakaa na manywele miezi 4. Yaani ukibishana na mtu anaona ni marashi gani haya? Marashi yananuka mavi. Hii sinaweza hii. Hukutarajia. Pake bwana unamuona anakuambia kuna jasho sana, wacha nilale chini. Si jasho. Kuna kitu anasikia tofauti. Wacha nitandike chini. Wacha nitandike chini. Kumbe anakimbia ile akipata hewa ya nje kidogo anasema baba asante. Karibu kukufa huko. Amen. Mwingine anasema sioshi nywele zangu mpaka nipate shampoo. Itakuja mwaka gani? Chukua hiyo doshi, sijui ni doshi, sijui dofu. Ni dofi ya. Piga dofi. Ama hii sabuni ya kuwekwa chemical hii ya kuchanganya, tena inabadilishwa kila kala. Weka ile kala unapenda. Osha bwana. Wacha kufanana na wachawi. Angalia kofia za wachawi. Si hata hakuna sabuni, hakuna maji. Na pesa anapelekewa. Hana ile roho ya kuwa msafi, maana ana roho mbaya. Si mshapelekea pesa waganga nyinyi? Unamuonaje? Si ulimpata akiwa mchafu? Angaa ulisema alikuchaji sijui 2000 sijui mia ngapi. Angaa kidogo akachukue kwa afue. Haoni ya kufua. Nakwambia ukiwa na roho mbaya, hata ukijaribu mwanangu, unajaribu kweli, lakini utabaki pale pale. So afadhali uwe na roho safi tu, kubali hali yako.
Amen.
Tuache kuchukiana. Amen.
Amen.
Watu wa Mungu na nini? Ukikosa upendo hata ukija kanisani wewe ni kazi ya bure. Unajaza idadi, tunasema haya twende twende manamba matatu. Amen. Haleluya. Sasa hata ukibebwa yeye anarudi tena huko. Yaani unakuja kanisani unaonekana na watumishi wa Mungu, huyu wa kanisani kwetu, huyu wa Jerusalem. Kuwa wasafari wa Mungu. Amen. Uwe kweli umejikatia tikiti ya kweli, wewe ni mtu wa Mungu. Amen. Umesikia? Adui yako yule rafiki yako, yule mtu wako wa karibu. Haurogwi na mtu wa mbali, hauchukui na mtu wa mbali, hauwaziwi mawazo mabaya na mtu wa mbali. Biblia inakwambia ati huyo mtu, amen, aliye karibu na wewe siku zote hukutakia mabaya. Unajua kuna mwingine anaweza kukosa kukuroga, lakini vile anakutakia mabaya na kwa Sababu hiyo familia yao ilikuwa ni ya ukoo, ni ya uchawi. Hiyo roho ya uchawi ikiwa ndani yake kweli atakufanya ufilisikike. Maanake hajajitenga na ile roho ya ukoo. Kama amejitenga na roho ya ukoo asingekuwa na roho mbaya. Kuna watu hapa wameokoka lakini bado madhabahu ya nyumbani wako nayo na anakemea madhabahu ya nyumbani. Hata maagano vunja na huku unachukia mwenzako. Maagano kata na huku mwenyewe unakata baraka za mwenzako. Chawi mkubwa wewe hata kama uko hapa. Ni vile tumboni na tunguri, lakini tunguri za rohoni ziko. Hata tukikuangalia vizuri na macho ya kiroho, tunguri hatukosi kama tunguri saba hapo ndani. Amen.
Amen.
Roho mbaya. Kwa nini? Alafu nasema Yesu, Yesu, Yesu anakuangalia mpaka anasema hai, niende wapi hapa? Kumejaa mizimu. Mtu atakuja mahali ambapo kumejaa uchawi. Kwani wafikiri uchawi ni wa kuroga? Kwani kitambo mtu aende akagoroge huwa amewaza na nini na nini? Na moyo. Vile vingine ni vitendo, lakini kitendo kikubwa ni kile unapofikiria. Ndio maana Yesu anasema hata kufanya usharati si kule kufanya, ni kule chawaza tayari sasa umetamani mpaka unaenda kufanya. Kama kulikuwa na mtu hajaokoka, aokoke bana. Wacha kumsumbua roho wa Mungu wewe. Amen. Maana wewe mawazo unayowaza ni mabaya. Kama tuende sasa.
Amen. Bali ni wewe.
Maiki zote uko nazo hapa. Sijui na lazima gani na ile.
Amen. Bali ni wewe. Mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana.
Alafu ana nini?
Tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja.
Hata wengine tulikuwa tunakuja nao kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ai, wacha niondoe isije mkanipiga nayo. Maana wengine tunakuja nao kanisani pamoja. Wataona huyu pastor ananihubiria huyu, acha ni.
Ndio hiyo.
Hapa wewe chairman, umeelekea bodyguard hapa. Ile Hebu rudia tena.
Amen.
Roho ya uasili hatuitaki. Roho ya kudanganya Yesu hatuitaki. Tunataka Ukristo wa kweli. Tunataka huduma za kweli. Tunataka watu wa kweli. Wacha kufukuzia wenzako. Wacha kuchukia wenzako. Utajikosesha baraka. Kwa hivyo maadui zako si wale tu, hata wale ambao wako karibu na wewe kanisani. Nimekwambia anayekuwazia mabaya, huyo tayari ndio adui yako.
We, utabidi uanze mwanzo. Uanze hapo vile umeanzia tena. Maana kuna watu wana mawazo mabaya, lakini huwezi jua na rafiki yako. Ngoja ufanikiwe ndio utajua huyu sio mtu wako.
Na yule atakayenipenda.
Unajua alisema hivyo kwa sababu gani?
Maana alijua yule atakayemshika Yesu ni sawasawa atambariki, na yule ambaye ameshika Yesu kwa huduma kweli atapungukiwa. Sasa yule mwingine ataonea wivu yule anayebarikiwa. Sasa ndiyo roho itainuka vibaya. Na anasema ya kwamba bali nimekuja kuleta upanga, maana utakaponiinukia mimi nikikuombea nitakurejeshea vitu vyako, upende usipende. Sasa ule upanga ndio huo utakukata, maana mimi ninabarikiwa, wewe unaendelea kuumia mpaka mwisho wa kwisha tunaona ya kwamba unafunga, kumbe ni maumivu unayasikia.
Tunaona ya kwamba unafunga, kumbe unakaa ukiteseka. Kumbe ni upanga unakukata. Alafu naye anasema upanga wa Mungu unakata
Mpaka unabadilisha nafsi, mafuta yanakauka.
Naona watu wanaisha. Roho ya uchawi lazima ukauke tu. Amen. Hiyo nacheza. Haleluya. Hebu twende. Hebu anzia vizuri.
Tujue maadui alafu ndio ukuje pale mahali umekuja. Wacha sikiza vizuri ujue adui.
Amen.
Hebu sema adui before. Kama wewe unajua ni adui ya mwenzako usiseme, wacha yule mwingine akusemee.
Adui. Sasa wengine wanaongea. Nimesema yule kama unajua wewe ni adui ya mwenzako usiongee. Nimekwambia huu mwaka usivuke na mtu kwa roho.
Ikiwa mwaka wako wa baraka, acha yote maovu. Ukawe.